Yeah, actually, from today henceforth, I'm the chief opposition leader because there are so many jokes doing rounds. There are so many people who are in the opposition who are now in bed with the government. My interest is to fight for Kenyans. It pains me to see a person who was a fellow member of parliament joining government.
When we talk, we have a lot of information. Jana tumeona chairman, chair lady Gladys Wanga analia machozi, anasema we did not sign for assassination. Gladys Wanga, what did you sign for? Mulisaini nini? Sawa sawa. What did you sign? When we say you are signing with the wrong government, we are not stupid. Mimi niliuliza baba, sasa tunaenda kufanya vita za wengine? Sisi tulikuwa tunataka hao wote waende nyumbani, wewe unatutuma kuenda kuingilia kwa vita za wengine? Baba akasema kama mlikuwa mnataka wote waende nyumbani na mmoja ndio huyu amejitokeza, simfukuze huyu kwanza rais, alafu tuandamane na huyu mwingine, kwa sababu wakiwa pamoja sio rahisi kuwapeleka, si ndio? Sasa tumetafuta mmoja tumepeleka, huyu mwingine hey.
Njama ya kumtimua mwanzilishi na kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga imeweza kufichuliwa. Karibu na hujambo. Mbunge wa Saboti Caleb Amisi alimwonya Raila Amolo Odinga dhidi ya kujiunga na serikali ya Rais William Ruto Kenya Kwanza. Alieleza jinsi baadhi ya viongozi wa ODM walio karibu na Raila wamekuwa wakiharibu polepole chama hicho, na waziri mkuu huyo wa zamani ambaye ni mbunge alieleza kwa nini viongozi vijana katika chama wanapaswa kumpa heshima kiongozi huyo mkongwe wa upinzani hata kama wanatofautiana naye. Katika mahojiano ya Spice FM, Amisi alidokeza kuwa chama cha ODM kilikufa zamani kutokana na uongozi duni na ushauri kutoka kwa watu hao walafi wanaozunguka waziri mkuu huyo wa zamani. Mbunge huyo mwenye sauti kubwa alitoa wito kwa mageuzi ya haraka ili kuokoa chama kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Amisi alitoa wito kwa vijana katika chama hicho kumheshimu Raila kwa sababu ya wadhifa anaoshikilia kidemokrasia hata kama hawakubaliana katika masuala ya itikadi. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba ninamhurumia baadhi yetu tunamheshimu aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, hata hatutakubaliana. Huwezi kunisikia nikimtusi Raila kwa sababu ana nafasi katika historia ya nchi ya Kenya. Watamdhalilisha kwenye mtandao ya kijamii, baadhi yetu hatutakubaliana naye kabisa, lakini tumemwambia usoni mwake yaliyo mabaya. Hatutawahi kusikia tukimtusi. Saboti alimhurumia waziri mkuu huyo wa zamani, akieleza kuwa baadhi ya watu wanaozunguka Raila hawaamini itikadi zake, bali wana nia ya kumwangamiza kisiasa. Kulingana na Amisi, baadhi ya watu wanamlazimisha Raila kujihusisha na utawala wa Rais William Ruto kwa sababu ya ubinafsi. Lakini jambo baya sana kuhusu Raila ni kundi la watu wanaomzunguka. Hawaamini itikadi zake, kanuni zake au kile ambacho amejenga kwa miaka mingi, na wanataka kumwangamiza kabisa, alidai.